Leo nataka kubonga stories za relationship kuhusu madem na machali. But before that, this is your boy the RevBantu, and this is another episode of ReverendlySpeaking. I'll be straight. Kuna tabia zingine ambazo hazibambi kwa relationship akia nani. Na leo nataka kubonga na Kiswahili, nataka kubonga na Sheng ndio tuelewane vizuri. Sababu na address wa Kenya. Although hii tabia si ya wa Kenya pekee, lakini nataka kuaddress wa Kenya. Nataka kuaddress generation yangu, wase wa my youth man especially, ndio tu avoid maujinga zingine zinafanya ma relationship zina break ovyo ovyo. Acha tuweke vitu zingine straight. Tuache kwa maumbwakni. Unajua mumbwakni, mtu mbwakni ni mtu aina gani? Ni mtu hana mpango, ni mtu hana mpangilio, mtu hajajijua, mtu hajielewi. Na sasa unapata kuna watu wengine ambao wanaingia kwa relationship na wajielewi, haujitambui, haujajijua we ni nani. Unaingia kwa relationship na ma insecurities kibao. Kuna tabia ingine hapa hivi ambayo nimerealize. Nitabonga kuhusu insecurity, alafu the next one nitabonga kuhusu how you keep yourself attractive all through so that be yako asikimbie kama hii story tuko nayo ina go around. Now unapata msee chali yako ametulia na maboi wake wanabonga story za maball, wanabonga story za kuinvest, wanabonga story za magari, wanabonga tu vitu zao. Alafu wewe ulikuwa unashughulika na vitu zako mdemu, ulikuwa unashughulika na mambo zako. Kidogo kidogo ushaleta mapua yako refu hapo, umesimama hapo na hakuna kitu tunanyita. Sababu probably akili yako inakwambia unabonga kuhusu mademu. Mabeshte wa bwana wako ama mabe wako wanakuona hapo hivyo, story inakatika. Wanaanza kujiexcuse, wanaenda. Mnabaki wawili, hata una story ya kupigia bwana wako ya maana. Alafu napata pia mabwana wengine ama maboi wengine pia kuna tabia zingine za kiajabu ajabu. Be wako ako na madem wenzake wametulia, wanapiga stori zao za chama, wanapiga stori zao za masoaps, wanaongea tu vitu zao za kidemdem, stori za ma makeup na manini manini. Alafu wewe mtu mzima umefika hapo hivyo na mapua yako kubwa kama ya Mluya. Na mimi ni Mluya. Uko na mapua yako kubwa kama ya Mluya. Umesimama hapo unataka kusikia mademu anabonga kuhusu nini? Utachangia nini story ya makeup? Na wewe si hata makeup artist. Lakini kakili yako tu inakwambia tu wase wanabonga kitu kingine ambao probably ni za kuhusu. Maybe unapangiwa. So unajileta hapo hivyo. Unahinda development ya partner wako. Wacha kuwa insecure. Unanisikia? Ya kwanza, Bible inasema that a man, you are the head of the family. So chukua lead. We ni mwanaume unajijua. Na ni get. Kuwa sure of yourself, jiamini. Na we mdem, Bible inasema you are a helper. And of course that one does not make you less of a person. In fact, you are very important because umekuja kusaidia mwanaume ajiezi, mwanaume alikuwa amelemewa, mwanaume alikuwa lonely. So mna complementiana, mnasaidiana kujengana. Lakini kuna tabia zingine ambazo zinabomoa instead ya kujenga. Kama insecurity, mara moja bwana inabomoa. Mtu ako kwa simu, unataka kuweka masikio hapo hivyo sikia anasema nini? Na pengine anapiga deal na ndio hufai kujua. Bwana wako yuko kwa social gathering na maboi wenzake. Umemkaza na simu, unapiga simu ni kama kuna emergency. Only akuulize, unampiga simu hivyo kwa nini? Unamwambia hatuko na miss. Hakuna kitu tumemiss hapo. Hiyo ni ujinga au ni utoto tuko nayo. Unataka kujua yuko wapi, anafanya nini. Leo ni insecurity. We boy pia, mdema amechelewa kidogo kwa mambo zake, ushaanza kufikiria kuna chali mwingine. Unampigia simu kama 1000.
Saa zingine hata mtu maybe ako place dangerous, hawezi shika simu. Umekazana kushika kupiga simu, umepiga simu, miss calls kama 10. Only ashike. Usikia kwa place imetulia umwambie I miss you. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni kwa mbwak, ni ya ujiamini. Hauna mpangilio. Kuwa sure na yourself as a man. Mdem, kuwa sure na yourself as a woman. Na only engage your husband in some things when mko watu wawili. Usijaribu starehe ya partner wako, sababu starehe kama hizo wanaume hupiga kama deals hizo times that haziko organized, unaelewa? So mpatie time na maboys wake. Boy, patia mdemu wako time na mademu wenzake na magali wenzake. Wacha ubonge hizo story huko, ndio akifika home akupatii stress. But wewe umeshinda shinda, umemfunga kama kuku ambaye ako na watoto, hata kwa na place ya ku outlet hizo maishu zake ambazo zingine huwezi tatua, ndio utajipata uko na stress kidogo kidogo, umechukua kamba umeenda kujinyonga juu ya mdemu, na huku umempatia time ya kurelease herself kwa mademu wenzake. Pia wewe mdemu unapata chali amekutoka sababu umpatiangi time ya kuwa na maboi, so afadhali aende ishi na boy mwenzake huko, sababu umemweka kama kifaranga chini ya mabawa ya madhake. Hizi ni tabia ambazo zinatubomoa. Na nabonga kama pasi, nabonga kama boy, nabonga kama mtu ambaye ameoa. Unanielewa? Otherwise, mimi nawatakia tu all the best, and especially young couples ama wale ambao wana date. Jijue tu, learn so that ukuwe na relationship ambayo inajenga, sio kubomoa. Ukuwe na relationship ambayo ina edify. Sawa sawa. Otherwise, it's your boy the RevBantu, and this was another episode of ReverendlySpeaking. I wish you a blessed week and take care of yourself, take care of each other. Remember, corona bado iko, so be good to each other. Blessings.